Mwanahazbilioni wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi huenda linaenda kujitokeza wakati wowote ule.
Hatuna vitu vingi vya kuongea kwa sababu tushaongea sana, ila leo ndo siku ya tukio, afu itakuwa noma, watu wana vibe na.
Baada ya maneno kuweza kuwa mengi kuhusiana na Rich Mavoko kutua ndani ya KingsMusic, mikakati ya yeye kwenda kuwa sehemu ya wanafamilia wa KingsMusic kuwa mingi, finally Alikiba amemvuta na kumsogeza mpaka jijini Mwanza, na uzungumzia mji ambao umejaliwa kuwa na utajiri wa miamba zaidi mpaka ukapewa jina la Rock City. Alikiba pamoja na crew yake nzima ya KingsMusic wamepata nafasi ya kuweza kumvuta rasmi Rich Mavoko kwenye tour ambayo inaendelea nchi nzima. Lakini kwa kuanza ni tour ambayo imeanzia Kenya na baadaye ikaelekea maeneo ya Naivasha nchini humo Kenya, and this time around sasa hivi inafanyika nchini Tanzania kutokea Lake City jijini Mwanza. Moja kati ya watu ambao wamepata fursa ama nafasi ya kuweza kujumuika na Alikiba ni Rich Mavoko, na moja kati ya watu pia ambao wamezifanya akili za wanahazbilioni walio wengi kuanza kutafuta majibu ya kwao wenyewe juu ya Rich Mavoko kutua ndani ya KingsMusic, basi ni Rich Mavoko mwenyewe pia ambaye amesababisha hayo. Lakini jambo lililo zuri zaidi ni kwamba tumeipata exclusive interview ambayo imefanyika live kabisa kutokea Lake City, ambapo Rich Mavoko aliulizwa swali la yeye kuwa sehemu ya KingsMusic, mpango wa yeye kutua ndani ya KingsMusic, ukaribu wake yeye pamoja na Alikiba, lakini vipi ukaribu wake yeye pamoja na watu wote wa KingsMusic. Rich Mavoko miongoni mwa mambo ambayo aliyajibu kwa upande wake ilikuwa ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza ilikuwa ni ukaribu wake yeye pamoja na watu wa KingsMusic uko vipi? Rich Mavoko alifunguka na kusema KingsMusic ni nyumbani, is my home, is my place, ni sehemu ambayo utanikuta kila inapoitwa leo kunapokuwa na ulazima wa mimi kuwa pale. Kwa kifupi, KingsMusic ni nyumbani kwangu. Lakini pia swali lingine ambalo Rich Mavoko alikuwa ameulizwa ilikuwa ni kinini kimetokea, jambo gani limejitokeza, imekuwa kwa vipi Rich Mavoko akawa ni sehemu ya KingsMusic Tour, especially tukiwa tunatambua kwamba ni tour ambayo ina promote album na sio kitu kingine. Ina promote album ambayo Alikiba ameiachia na sio kitu kingine. Rich Mavoko alijibu na kusema kuwa yeye na KingsMusic ni dam dam, yani yeye na KingsMusic wako pamoja since day one, na alipata mwaliko wa yeye kuweza kuhudhuria na kuwa sehemu ya kile ambacho kinaitwa KingsMusic The Only One King Tour, ambapo mara baada ya kuweza kupokea tour ile aliweza kuwa sehemu mojawapo ya watu ambao wataperform kwenye tour. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo kabisa kwa upande wake yeye kuweza kuwa sehemu ya KingsMusic. Lakini pia Mwana Video ni miongoni mwa masuala ambayo aliweza kuulizwa ilikuwa ni yeye kuingia na kuwa sehemu ya familia ya KingsMusic. Je, anaenda kuwa sehemu ya wanafamilia wa KingsMusic? Anaenda kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wanafanya kazi chini ya usimamizi wa KingsMusic? Anaenda kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa pale? Na kwa mjibu wa kile ambacho Rich Mavoko alikifungukia, alisema kwa upande wake yeye anafanya kazi na wao kwa sababu wao ni sehemu ya yeye, yaani yeye yuko pale ambapo KingsMusic ipo na KingsMusic pia iko pale ambapo Rich Mavoko na yeye pia yupo. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea kile ambacho alikizungumza kwa upande wake mara baada ya exclusive interview kufanyika, ikiwa ni sehemu mojawapo ya majibu ya maswali ya mashabiki wengi ambao wanampenda Rich Mavoko since day one. Na kwa sababu natambua kwamba wewe ni sehemu ya wafuatiliaji wazuri kabisa wa KingsMusic, lakini pia ni sehemu ya wafuatiliaji wa mziki ambao wamekuwa wakiufanya K-Tuga, mi wacha nikuache usikilize moja kati ya exclusive interview ambayo tuliwahi kuipata kutoka kwa mwanafamilia wa KingsMusic, wakati Rich Mavoko naye tayari ametangaza kuwa sehemu ya KingsMusic, yaani mwanafamilia wa KingsMusic. Maswala kusign hakuna alichozungumza. Tuungane pamoja.
Tu mziki umepatikana mziki maana YK Tuga unaweza ukakaa humu. Pia inawezekana.
Ilikuwa studio labda mmekaa beat ikagongwa, ukapata idea ya nyimbo au yeye mwenyewe alikwambia bwana K, mimi kuna kitu hiki na hiki nataka tufanye katika albamu yetu?
Yeye mwenyewe alisema hivyo. Yes, alifanya ashafika kwenye kufanya akasema Huu mkee unawezekana ukakaa.
Kuna mashabiki zako wanakumisi sana.
Yeah, ni muda mrefu.
Kuna watu ambao walikuwa upande wa pili, Chidi na Kill wenzako sasa hivi tunaona pia wanatoa ngoma. Mashabiki wanauliza K Tuga kuna nini kinamzuia atuoni kazi zake?
Naamini hakuna chochote kinachonizuia kabisa. Sana sana kuwa ni wakati tu. Albamu ndio ilikuwa ina muda wake wa sasa, Alikiba inabidi atoe. Siwezi kutoa ngoma afu albamu pia inakuja. Mimi naamini kwa albamu inakuja si msemaji kama mfalme anakuja kuachia njia ambayo mimi nikipita sina wasiwasi mzee.
Oh yeah.
Yes, hata wale ambao wanaamini kwa wananisubiria, basi wanisubirie kwa si msemaji. Ila waningoje tu. Yes.
Okay, Only One King ukipicture. Yaani ukipicture hivyo ukiangalia unaipa asilimia ngapi kwenye zile album ambazo zitakazokuja kusumbua 21, 20, 22?
Ingekuwa kuna zaidi ya 100% ningeongeza.
Oh yeah.
Yes. Ingekuwa baada 120, 130 ningeweka mimi. Yes.
Okay. Nyinyi huwa mna style ya muziki ambayo mnaofanya nyinyi tofauti na watu wengine wowote kule. Yaani huwa mna rules ambazo mmejiwekea kama Kings.
Style zipo kwa sababu kwa mziki ukiwa unajua kuimba, ukiwa unajua mziki, unaweza kufanya style yoyote.
Oh yeah.
Yes.
Favorite yako wewe kwenye album ya Only One King, najua umeisikiliza tayari na unafahamu ngoma gani itakuwa kali na ngoma gani ambayo inaweza ikawa kali zaidi ya nyenzie. Unaweza ukatuambia tu jina la ngoma ambayo wewe unahisi itakuwa ni kali zaidi ya ngoma nyingine?
Naweza nikasema tu nyimbo ya Alikiba lakini siwezi kutaja jina.
Oh yeah.
Mtaisikia afu mtaiona kama kuna nyimbo fulani mimi naipenda, naweza nikajitangaza. Kuna nyimbo hii jamani I say naipenda, yes.
Oh yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipenda ukiwa na Alikiba. Ni vitu vya namna gani? Yani Alikiba ni mtu wa namna gani ambavyo unajua kitaani unaweza ukasema Alikiba ni mtu wa misimamo na ni mtu wa design hii. Wewe kwako wewe, kwa sababu unafanya naye kazi kila siku, Ali ni mtu wa namna gani?
Siwezi kumzungumzia aina gani, mtu ambaye yupo kawaida kama ninavyoona mimi na wewe sasa hivi. Tunaweza tukaongea, tunaweza tukacheka. Unaweza ukakasirika pia nikiwa pale nimekukwaza. Unaweza usikasirike au nikukasirika lakini usinionyeshe kwa umekasirika kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu kwangu. Yes.
Kuna vitu ambavyo vipendi kutoka kwa Alikiba for the one or another time? Uko naye, umechill naye, labda kuna vitu ambavyo huwa uvikubali kabisa, alafu yeye yani yeye afahamu, ila wewe unaona kabisa da hivi vitu mbona vinanikata, whether kwa uzuri ama kwa ubaya.
Inawezekana kuna vitu ambavyo sivipendi ila kuna kitu ambacho kipo. Binadamu kila mtu ana choice yake. Inawezekana choice yako wewe mimi siikubali, lakini ndo yako. Nikisema nikuchukie itakuwa ni binafsi sana. Yes.
Wanamtendea haki Alikiba kumlinganisha na wasanii wengine ambao wako sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania?
Narudi tena pale pale. Choice yako wewe siwezi kuilazimisha mimi ikawa ni choice yangu. Si umenifahamu eh?
Nakupata.
Kuna mtu anapenda wali tu, hapendi ugali. Kuna wengine wanapenda ugali tu, hawapendi wali.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ile mtu anakwambia umekaa simple sana, inaweza ikawa haisababishi muziki wako wewe kwenda mbali zaidi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wanaenda mbali, you never know, wanatumia stunts ili wao waweze kufikisha muziki wao mbali.
Hiyo swali lako sijaelewa vizuri.
Mtu anasema K-Tuga ni mtu fulani ambaye yuko simple sana, hana vitu vingi, huenda labda inaweza ikasababisha muziki wake usifike mbali zaidi huko, kwa sababu kashikashi inabidi ziwepo kwenye muziki ili wewe uzidi kuonekana na kusikika zaidi kwenye masikio ya watu.
Kama zipi?
Zozote zile.
Kiki siwezi kufanya. Muziki wangu mwenyewe nahisi unaweza kuwa kiki. Yes.
Tutegemee siku za hivi let me take you back na utanisahihisha ama utanisamehe. Ilisemekana umeondoka Kings na tuliwahi kuona umefuta pale kwenye bio yako signed under KingsMusic. Lile swala lilikuwaje mzee?
Ni swala la ufundi lilitokea.
Oh yeah.
Yes, maana kuna vitu nilikuwa navirekebisha kwenye bio yangu. Muda fulani network kwangu ikakata hivi. Kwa hiyo ikawa ikatokea hali kama ile. Lakini baadaye ukaona imerudi, maana kwa network kwangu ikakaa sawa.
Tutegemee labda siku za hivi karibuni kukuona, ama inaweza ikatokea ushawishi wowote na wewe ukasepa pale Kings, kwa sababu tunasikia hamna mikataba wazee.
Unasikia?
Inavyosemekana.
Nani kasema?
Nimewahi kupiga story na moja kati ya mamemba ambao waliokuwepo hapo ambao sasa hivi wako sehemu nyingine. Nimepiga story juzi na Chidi akaniambia kulikuwaga hamna mikataba. Kwa sasa hivi vipi ipo?
Siwezi kusema kwa sasa wala kwa zamani. Ilikuwepo.
Oh yeah.
Inawezekana kuna mikataba ambayo unaoitaka wewe.
So mimi sasa huyo ni Chidi.
Yes, sijui kama ni Chidi, mimi nakuzungumzia, wewe ndio umezungumza mzee.
Okay.
Yes. Kuna mikataba ambayo unaitaka wewe. Kuna mkataba fulani unaweza ukawa unakuzuia wewe usitoke nje ya nyumbani. Kuna mkataba mwingine unakuambia utoke nje ya nyumbani. Je, una mkataba au una? Tuachane na hiyo.
Hapo upo mkataba wa maneno.
Tuendelee na mengine.
Bwana, sisi tunakushukuru, endelea kuenjoy your show.
Oh yes.
Bwana, shukrani sana wazee. Haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.